Hii ni Tan Business ambayo imeanzishwa kwa ajili ya kutoa mafunzo mbalimbali kuhusu ujasiriamali na mambo ya biashara kwa ujumla. Ni matumaini yetu kuwa tutakuwa tumekusaidia kupata ufumbuzi kuhusiana na changamoto mbalimbali anazokutana nazo mjasiriamali. Karibu. Halo, karibu kwenye video show yangu inayohusu mambo 13 ya kuepuka kama unataka kuwa tajiri. Mimi naitwa Ali Mwambola, mkurugenzi wa Avic Consultancy ya Dar es Salaam, Tanzania. Ni matumaini yangu kuwa nitakuwa nimekusaidia kukupa mwanga kuhusu jinsi ya kuwa tajiri. Naomba usubscribe huduma zangu ili usipitwe na video zangu zinazotoka kila wiki. Vile vile nakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Kuna watu wengi wanatamani kuwa matajiri, lakini hawafahamu mbinu ya kufuata ili wafanikiwe kuwa matajiri. Wengi huwa tunaona kwenye mitandao ya kijamii vile matajiri wanavyomiliki magari ya kifahari, nyumba, mahoteli, mabenki na kadhalika. Haya yote hayapatikani kirahisi. Ukweli wa mambo ni kwamba kufanikiwa kupata utajiri hutegemea sana tabia ya mtu na sio jambo lolote lingine. Kuna tabia kama 13 za binadamu ambazo zinasababisha mtu kutofanikiwa kuwa tajiri. Najua sio rahisi kukuta binadamu ambaye hana hata tabia moja kati ya hizo 13. Kama wewe unataka kuwa tajiri, hakikisha unakuwa na mambo machache kati ya hayo 13. Sasa basi, ngoja tuangalie hizo tabia 13. Namba 1, usiwe na tabia ya kulaumu watu wengine, yaani kwa Kiingereza wanasema blame ego. Epuka tabia ya kulaumu watu wengine kuwa ndio wamesababisha wewe kuwa kwenye hali hiyo ya umaskini au kwenye hali ya kutokuwa na mafanikio. Namba 2, usiwe mjuaji sana wa kila kitu. Kwa Kiingereza wanasema much know. Epuka kuwa mjuaji ambaye hutaki ushauri kwa kudhani kuwa unajua kila kitu. Namba 3, usiwe na tabia ya woga kufanya maamuzi, yaani kwa Kiingereza wanasema fear. Usiwe mwoga wa kufanya maamuzi wa jambo fulani. Watu wanaofanikiwa ni wale ambao sio woga kwenye kufanya maamuzi, wanakuwa na ujasiri wa kufanya maamuzi. Namba 4, usiwe mtu uliyeridhika na maisha, yaani Kiingereza wanasema uko kwenye comfort zone. Usiwe mtu ambaye umeridhika na hali ulionayo. Sasa hivyo hutaki kufanya jambo lingine lolote au kujaribu jambo lingine lolote ambalo lenye changamoto. Namba 5, usiwe mwepesi kuhukumu watu wengine, yaani kwa Kiingereza wanasema judgmental. Usiwe mtu mwepesi wa kuhukumu watu. Mfano, yule jamaa ni tajiri kwa sababu anafanya biashara ya madawa ya kulevya, wakati huna uhakika na hilo jambo. Namba 6, usiwe mtu wa visingizio, yaani excuses. Epuka tabia ya kuwa na visingizio kuhusu kila jambo ambalo haliko vizuri kwa upande wako. Kwa mfano, usiwaze kuwa siwezi kuwa tajiri kwa kuwa sina fedha au sina elimu au ukoo wangu ni maskini na kadhalika. Namba 7, usiwe na tabia ya kufurahisha watu. Achana na tabia ya kufanya mambo kwa madhumuni ya kufurahisha watu. Huwezi ukafurahisha kila mtu hapa duniani. Namba 8, usiwe mtu mwenye sababu nyingi kama mambo hayaendi vizuri. Epuka kuwa mtu mwenye sababu kwa kila jambo ambalo haliko vizuri au ambalo limesababisha wewe kuwa kwenye hiyo hali ambayo sio nzuri. Namba 9, usiwe na tabia ya wivu wa maendeleo. Epuka kuwa na wivu kwa watu waliofanikiwa kimaisha. Jitahidi na wewe ufanikiwe. Namba 10, usiwe mtu mbabaishaji, yaani kwa Kiingereza wanasema mtu feki. Usiwe na tabia ya kuiga mambo ambayo huna uwezo nayo. Kubali hali uliyokuwa nayo ya kimaisha. Usijifanye unaanza kuendesha magari makubwa ambayo sio ya kwako, au unakaa kwenye majumba ya kifahari ambayo sio ya kwako. Huo ni ubabaishaji tu.
Namba 11, usiwe mtu mwenye haya au tabia ya kujitenga. Usiwe na tabia ya kuona haya kufanya mambo fulani au kujitenga na watu au wadau mbalimbali. Kuwa muwazi tu. Namba 12, usiwe mtu unayesikiliza maneno ya watu. Usiwe na tabia ya kutaka kuwaridhisha binadamu. Acha tabia ya kusema nikifanya hivi vitu labda watu watanicheka au watanishangaa. Hiyo haitakufikisha mahali popote. 13 na ya mwisho, uwe na ujasiri wa kufanya mambo wewe mwenyewe. Uwe na ujasiri wa kufanya mambo mwenyewe bila kutegemea mtu au watu fulani. Hivyo utafanikiwa. Sasa siri ya mafanikio hapa ni kujaribu kuepuka tabia hizo 13 na utaona mabadiliko makubwa sana katika harakati zako za kutafuta utajiri. Sasa basi, niandikie kupitia email address yangu ambayo ipo mwisho wa hii video ili nikufahamishe jinsi ya kuepuka hayo mambo 13. Asante kwa kunisikiliza.